Sababu walikuwa wanazozana Haji Manara na Karia kama rais wa TFF. Walikuwa wanaonyeshana vidole wote wawili na wote walizuiliwa kwenda kuvaana. Kwa hiyo kama ni lugha isiyokuwa ya kistaarabu, wote walikuwa wanatoa lugha isiyokuwa ya kistaarabu. Kama ni matusi, wote walikuwa wanatukanana. Lakini kama ni kuvunjifu wa kimaadili, wote wamevunja kimaadili. Kwa hiyo ilitakiwa na Karia naye kama rais wa TFF aitwe ili aulizwe, kwa sababu walikuwa wananyeshana vidole wote wawili. Tumewaagiza wanasheria wetu wa Yanga akiwepo Alois Komba na wengine kwamba hili swala ni la kisheria. Sasa waichukue kesi hii kutoka kwenye Haji Manara na TFF iwe ni kesi ya Yanga na TFF. Tumeagiza kamati ya utendaji kwamba waishughulikie hii, walipe gharama zote zinazotakiwa ili Haji akakate rufaa na asimamiwe na wanasheria wa Yanga, akiwepo Simon Patrick ambaye ni mwanasheria wetu, lakini na wanasheria wengine ambao wamejitolea kama kina Alois Komba ambao wamesema kwamba watajitolea kwa ajili ya kutetea maslahi ya Yanga. Lakini lingine tumeona kwamba Haji kahukumiwa nje ya uwanja, nje ya mahakama, sababu Mheshimiwa Waziri ameeleza kwenye tunzo zile kwamba Haji akachukuliwa hatua mara moja wakati anajua kesi iko mahakamani. Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba TFF wametekeleza maagizo ya waziri. Kwa hiyo sisi kwa sababu hatuna pa kukimbilia pengine, tumewaomba viongozi wa Yanga, tumeomba Mzee Mkuchika kama mwenyekiti wa bodi ya wadhamini pamoja na kina Mwigulu Nchemba ambao ni waandamizi katika serikali hii. Wazee wetu wanataka kuonana na Mheshimiwa Rais. Kwa wafanye kila wawezalo ili wazee wa Yanga kumuone Mheshimiwa Rais, wapeleke kilio chetu. Tunadhani sisi tunaonewa. Tunaonewa kwa sababu inawezekana hawatuthamini. Lakini historia ya Yanga inaonyesha kwamba Yanga ina thamani kubwa katika nchi hii. Yanga imeshiriki mambo mengi katika nchi hii. Kwa kuonea Yanga ni kuwakosea Yanga. Kwa hiyo tunaomba viongozi wetu wa bodi ya wadhamini, tunaomba viongozi wetu wa klabu ya Yanga, wazee wetu wanataka kwenda kumuona rais. Waangalie jinsi gani wazee watakwenda kumuona rais. Hayo ndio maazimio ambayo tumekubaliana leo kama viongozi wa matawi na tunawasilisha kwa viongozi wetu wakuu wa klabu. Mgenja, mwenyekiti wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, matawi ya Yanga. Leo tulikuwa na kikao cha viongozi wa matawi ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini tumewaalika na wenzetu wa mikoa jirani kama Pwani ambao wamekuja na Zanzibar. Tulikuwa na agenda tatu ambazo zilikuwa ni kuangalia wiki ya mwananchi ambayo inaanza tarehe 1, lakini pia ilikuwa ni agenda ya mechi yetu tarehe 13 Yanga na Simba ambayo ni ngao ya hisani, lakini ya tatu ilikuwa ni kufungiwa kwa Haji Manara. Katika agenda hizi tumewahimiza matawi kwamba yaelekeze nguvu zote wiki ya mwananchi, yaelekeze nguvu zote wiki ya mwananchi ambayo inaanza tarehe 1. Matawi yanajua nini wajibu wao kwenda kushiriki katika shughuli za kijamii na tukajaze viwanja vyote viwili tarehe 6. Lengo la wanayanga ni kuona kwamba viwanja vyote viwili vinajazwa. Tumewashauri viongozi kwamba viongozi wachukue wakaweke ma TV kwenye uwanja wa zamani ili wananchi wakapate nafasi ya kuangalia wiki ya mwananchi kutoka viwanjani kule. Lakini la ngao ya hisani tumekubaliana na viongozi wa matawi kwamba twende tukashiriki kikamilifu kama matawi kwenye siku hiyo ya ngao ya hisani. Tunataka tuonyeshe kwamba tukubahatisha mwaka jana, mwaka huu tunataka hiyo ngao ya hisani. Agenda kubwa ambayo ilikuwa inavuta hisia za watu ni kufungiwa kwa Haji Manara. Tumeongelea kwa kina swala la Haji Manara na ni mwendelezo wa vikao vya jana ambao wazee walikaa kikao na waandishi wa habari na wakatoa msimamo wao na wakatoa maelekezo kwetu. Sisi kama matawi tumesimama kwa njia ile ile ya wazee, lakini pia na tamko la Yanga kwamba hatukuridhishwa na hukumu aliyopewa msemaji wetu Haji Manara.